Anasema Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, ahibba linnas, penda wapate watu, ma yale ambayo mengi unayapenda kwa ajili ya nafsi yako. Mambo mazuri bila shaka ndo tunapenda, basi kizuri kula na ndugu yako. Mambo yote mazuri watu husogezana ndugu tu wa damu au jamaa tu, lakini yatakiwa watu wote uishi nao kwa ihsani kubwa, yani uwatendee wema viumbe wake Allah hata bila kujua wewe watakulipa nini. Leo nataka kuipendelea dunia nzima. Kwa taarifu yangu mimi ni ndugu yenu, dai wenu, mlinganizi wenu Uthman ibn Maiko, mbele yangu nikiwa na mashekh wawili, wahadhiri wawili, Sheikh Muhammad Qahtan pamoja na Sheikh Haidar Msii, niko mbele yao. Sasa leo bila kusema tunafanya nini, nieleze kwanza nasema nini. Kitu cha kwanza kabisa, nataka kuipendelea dunia bila kupepesa jicho. Sisi tupo duniani, na kama tupo duniani tunahitaji kuishi, na maisha yana mambo mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya hii misikiti, aliifanya kama ofisi ya kufikia jamii kirahisi katika kila sekta. Kwa hiyo ndani ya msikiti liliandaliwa jeshi na likaenda Ribat mipakani kulinda nchi za Kiislamu. Asiasia, siasa ilitoka ndani ya msikiti, uchumi ulitoka ndani ya msikiti, utajiri pia ulitoka ndani ya msikiti, na tunazo dalili nyingi. Baadhi ya masahaba walikuwa masikini, lakini baada ya kushikamana na msikiti Mwenyezi Mungu akawapa fadhila zake. Na sisi kila tukiingia ndani ya msikiti tumepromosi, tumepewa, yani tumeahidiwa promise za kweli na Allah pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba hakika tutafanikiwa katika maisha magumu, kwa sababu mpango wa riziki ni wa Allah, hujautaka tu kuuchukua kupitia msikiti. Hata anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waamuru ahlaka bisala, amrisha familia yako kutenda ibada ya sala, wastabir alaiha, na wewe ukiwa mstari wa mbele katika hilo. La nas'aluka rizqan, hautosikia sisi tunakuomba mchango wala riziki, nahnu narzuquka, bali sisi wewe ndo tutakupa riziki. Kwa hiyo Mtume aliambiwa yeye aamrishe ibada, Mwenyezi Mungu atamruzuku pamoja na familia yake, na hii ni ahadi ya Allah. Na ndio maana pahala mwingi ametangaza, ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, kuleni vizuri, vizuri vinahitaji pesa. Sasa leo tumeona kuna munjiyati, kuna asrar, kuna siri ambazo mtu akishikamana nazo wallahi anatoka katika haya maisha. Na hizo siri leo naomba tupeane, hizi siri naomba tupeane kwa kifupi, kuielekeza jamii yote na iambia siri ya maisha ya utajiri. Utajiri si laana. Money is very important. Pesa itabakia kuwa kitu muhimu na hatuwezi kufanya jambo bila ya mali.
Uislamu unaweza ukaenda bila ya mali, lakini bado dini inahitaji mali. Allah anasema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bimadha bi amwalikum wa anfusikum. Anayo biashara itakayotuokoa na adhabu iumizayo, nayo ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kuitetea dini. Lakini kwa kitu gani? Si maneno matupu, kwa mali na nafsi. Ina maana dini yenyewe inahitaji mali, na karibia nguzo zote za Kiislamu zinahitaji mali. Bil ilmi wal mali yabnu nnas mulkahum, kwa elimu na mali ndo watu hunyanyua uchumi wao, hunyanyua dola yao. Dola haijengwi kwa ujinga tu na ufukara. Kwa hiyo leo niseme kwa hisia tu kwamba wanahabari wanaotuchukua habari hizi na mushahidina alkiramu, watizamaji wapenzi waliokuwa hadhir na ghaib, maneno ninayoyasema leo ni maneno ya kweli. Yoyote atakayeyashika atapata mali. Maanake kuna baadhi ya watu husema mali ni mtihani mkubwa, na haubainishi ni mtihani mkubwa kiasi gani, na wanaitafsiri mali katika njia kwa hakika si sahihi. Isipokuwa sisi hatuwezi kufanya jambo bila ya mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana yaqini kuliko mimi na wewe, lakini wakati anaingia Madina akasema hatuwezi kufanya jambo bila ya mali. Hatuna mahospitali, hatuna mashule, isipokuwa kuna msafara wa Kikureishi, zile zile mali zetu walizotutaifisha, twende tukachukue zile mali zetu. Na akatangaza kumi ya fulani wa ya fulani, na msafara mzito ulikuwa unatamaa kwamba tutapata mali. Mali. Kwa hiyo nataka kusema maneno mafupi. Wallahi wa billahi wa tallahi, tukikaa sisi katika mstari tutapata kila tunachokitaka ndani ya Uislamu. Ukitaka udaktari upo, ukitaka uchumi upo, ukitaka uinjinia upo, kwa sababu Allah anasema hatujaacha kupitia kitabu chochote, chochote akijaachwa itaachwa mali. Na mtoaji ni Allah. Na ukisimama katika taasisi ya kidini, maanake taasisi ni nyingi, kuna taasisi ya kishetani, kuna taasisi ya kidunia, kuna taasisi ya kibinadamu, lakini taasisi ya kidini, au ukisimama katika mambo ya dini, basi wewe ndo namba moja, unamridhisha Allah. Ndio maana kikao chochote duniani kitakachokaliwa ndani yake hakuna kumdhukuru na kumtaja Allah. Hawa hufufuliwa wamezunguka mzoga wa punda, hata kiwe na utukufu wa macho kiasi gani, lakini kikao cha dini kitashinda vikao vya aina yote dunia nzima. Na ndio maana ukikaa saatan, muda mchache kufikiria tu upungufu wa dini, maana ndio bunge la dini hilo lenyewe, muda mchache tu wa kumkama ngamia, ni bora kitendo hicho kuliko ibada ya mcha Mungu ya miaka 70. Fikra hiyo. Sasa naomba nitoe mfano halafu nielekeze jambo. Mimi kwa umri wangu mpaka sasa mtu wa 86 kama sijakosea, naelekea 36. Niko kwenye 36 umri huo. Umri huu si mkubwa, lakini pia si mdogo. Huu ni umri ambao unasababisha mtu akastruggle, akasafa. Historia fupi tu. Wakati mimi natoka Tanga, nikaja hapa Dar es Salaam hapa. Wakati nakuja Dar es Salaam mengi yamepita hapa katikati. Lakini naamini katika watu ambao waliguswa na maisha ya dhiki, katika watu ambao waliguswa na maisha ya shida na tabu na mikosi, amini mimi namba moja, usinisahau. Kwa umri huu Dar es Salaam hapa huu mji nilishauona ni mchungu kupita maelezo.
Mimi kushinda njaa, kukaa siku mbili mpaka tatu sijala chochote. Haya ni mambo yalikuwa ya kawaida kabisa. Mpaka nilikuwa naamini one day yes, siku moja nitakuja kufa na njaa. Siku moja nililala usiku na njaa, nikasema sijui kama asubuhi nitafika. Hali hiyo ishanifikia. Ilishanifikia hatua mpaka hata nikipita pahala jalalani, basi naweza kuokota chochote nikikiona nikala, wala sina neno kabisa. Nilipitia hali ya dhiki, alafu kampani yangu ni ndogo sana, hali ni ngumu kupita maelezo. Lakini sijakaa hivi hivi, nilijaribu biashara nikadondoka, ambao watu wengi bwana, akiuza kanzu siku mbili tatu mara kaibiwa au mara hazitoki, kifungua genge la nyanya mara zimeharibika, ukifanya hivi hivi mara umekamatwa na askari jiji site. Basi changamoto za kibiashara, nimefanya biashara kadhaa mpaka nikasafiri mikoani Singida, nikanunue mbuzi kule nilete huku. Nilijitutumua ninavyoweza mpaka biashara nikazipa haki zake, lakini koki imefunga. Nikajaribu upande wa pili, nikakimbilia baharini huko kwenda kutengeneza vyombo, katengeneza mameli, maboti, manini. Nilichoambulia nkutaka kufa maji, nikaondoka sifuri ya daini. Nikasomea mazoezi ya viungo kwa Wachina, nikajaribu kutreni, kusomesha, ndio hivyo hivyo, bado mambo magumu. Baadaye nikakaa chini nikaona nifungue chuo cha lugha mbalimbali, nifungue French, nifungue Kiingereza, nifungue Kiarabu, nifungue Kichinese, nifungue kadha, nifungue lugha ya ishara ya Chinese. Zile ninazozimudu mimi nitasomesha, zile ambazo sizimudu nitamtafuta anayemudu. Na watu wote nilikuwa nao, nilikuwa na mtu wa French kwa sababu sijui French, nilikuwa na mtu wa lugha ya mabubu kwa sababu sijui vizuri. Tukawa tunasaidizana tuone pengine, lakini bado mambo magumu sana. Sasa nitafanya nini? Ikanibidi niendelee kuingia Total Garage. Nimepiga spana we, nimepiga spana we. Napata chakula leo, nisipotoka kesho basi mimi njaa. Hali ikazidi kuwa taabani sana. Ni kuonesha tu kwamba kuhangaika kulikuwepo. Baadaye nikarudi barabarani, driver daladala nikaendesha, teksi bubu za usiku nikaendesha, boda boda nimeendesha Sheikh Omar mi boda boda. Kituo changu ilikuwa Nuru Yakini kule, magorofani tunaita. Nilikuwa napaki pale, baadaye nikaja kupaki hapa Vingunguti. Wanaodamka asubuhi asubuhi wanaenda kuchukua nyama Vingunguti pale, basi naenda kuta mtu amebeba miutumbo anakupaka mgongoni, ndio hivyo unatarazaka. Baadaye nikafungua madarisi nikaanza kusomesha. Ada yenyewe 200 kwa mwezi na haitoki kwa wakati. Baadaye nikaanza kushona viatu. Sheikh, mimi najua kushona viatu vizuri sana. Najua kushona viatu, mimi fundi viatu. Nikafanya hilo pia na mengine mengi. Sasa nikaona hapana, nika apply kwenye makampuni kufanya kazi yoyote. Nikapata kampuni, sina haja ya kuitaja, lakini nilipata kazi ya ulinzi. Nilipata kazi ya ulinzi, nikakaa na kazi ile. Sasa kupitia jambo hili Mwenyezi Mungu alinisaidia jambo moja. Kwanza, msaada mkubwa kunipa dini. Kuna dini na juhudi ya dini, hivi vitu viwili tofauti. Kuna dini na juhudi ya dini, juhudu dini, ad-din wa juhudu dini. Na watu wengi wana dini lakini juhudi ya dini hawana, ndio maana nusra na msaada wa Allah haupatikani. Lakini wallahi, aminini ndugu zangu, ushauri kama ni mbaya basi ushauri ni amana. Siku ya kiyama utasema ulinidanganya. Kama unaona ushauri huu si wa sawa sawa, lakini kwa dhana yangu mi ushauri huu umenisaidia sana, umenisaidia sana. Nikawa nimepata dini, lakini baadaye nikaungana na kundi la dawa na tabligh, nikapata chachu ya harakati ya dini, nikapata imani.
Nilipopata imani nikawa nafanya harakati ya dini. Sababu ndege huwa anaruka kwa mbawa mbili, sio kwa bao mmoja. Sisi ni kama ndege, ubao wa mwanzo kuwa na dini, ubao wa pili juhudi ya dini. Ukifanya juhudi ya dini unakuwa na roho ya hali ya juu ya kiimani. Sasa baadaye nilivyoona, nimetembea njia karibia 20 za kutafuta riziki kila upande, na sioni sababu ya kufeli. Sheikh Abdallah, nikikwambia kitu utashangaa, mpaka udalali mimi nimefanya ya akhi. Unajua madalali kazi yetu ni nini? Bwana, kuna hela naisikilizia, yani si mambo ya kusikilizia tu. Unakuta na kwenda pahala nafanya biashara, nauza pengine pick up Isuzu jani, pengine nyumba, yani kishauzwa tu wananiruka wananikimbia. Naona milioni 40 zinahesabiwa hivi hivi, alafu mimi naenda kulala njaa. Mambo hayafunguki. Hii ni hasadi gani hii imenipata? Baadaye shekhe mmoja aliniambia, shekhe, kwa sababu alinikuta pahala nilikuwa nimetoka na gari roli, nikapata ajali sehemu za Msolwa, nikawa natoka damu sehemu hizi, ilikuwa ajali kubwa. So mimi pia ni dereva wa maroli, iwe gia 16, 12, gia 8, wewe niletee, iwe sprinter, iwe special, haina, wewe niletee tu, hakuna shida. Naendesha meli nitashindwa kitu kama hicho? Si meli, treni, wewe niletee tu vitu kama hivi. Lakini yote hii ni njaa. Hii njaa. Shekhe mmoja, Mungu amhifadhi, yuko Tegeta, akaniona katika shughuli hizi, akanambia, shekhe, we hautofanikiwa, ila huku unakokwenda utazidi kudhalilika, isipokuwa wewe ukikaa ukaitendea haki dini, kwa sababu tunakuona una vitu vingi katika dini, utaona Mwenyezi Mungu atakufungulia sana. Sikumuelewa bado, niliendelea kukimbizana. Kazi yangu ya mwisho nilikuwa napaki hapa Tazara, kwa na kenta hapo ya mizigo, nikawa naishi Tazara. Baadaye nikapata roli, nikataka kupinduka nalo sehemu inaitwa Mlima Azambi Malui huko. Alafu saa 8 za usiku gari imeshindwa pawa kupenda mlima, afu ina magogo imejazwa inarudi, afu chini kuna korongo. Niliamini siku hiyo ndo kifo cha Othman Maiko. Nikasema nimepata ajali nyingi, lakini hii ya leo, ake sisi madereva tunaogopa pa kupanda kuliko kushuka, kwa sababu kushuka ukifeli una ujanja, lakini pa kupanda wewe nyuma unafanyaje control? Mara nyingine ikiwa na kibini hamna saitimira hapa, unachungulia kwa pembeni huko, na ile muhuma wa kutaka kufa unapoteza timing. Na mara nyingi gari breki nyuma si kali kama kwenda mbele, zenyewe zimetengenezwa mfumo wa mbele, so mbele ndo kunaenda kasi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia. Sasa siku miongoni mwa siku nilirudisha roli ambalo nililetewa kwa ajili ya kufanya kazi bila sababu. Nikasema hebu ngoja nikae chini nifanye mambo ya Mungu nione. Mambo ya Mungu watu wote wanayafanya, si kwamba hawayafanyi, ila kuna baadhi ya vitu nilivifanya kwa ajili ya kukusudia. Wallahi vitu hivi nilivyovifanya, Mwenyezi Mungu alifungua mambo mengi sana. Mpaka sasa hivi mtu akikutizama anahisi kama wewe hujawahi kulala njaa, hujawahi kukosa. Yaani mtu mwingine anakukasimia kwamba wewe ulizaliwa tu mambo super, mpaka sasa hivi mambo mazuri. Hakuna habari kama hiyo. Hakuna habari kama hiyo.